Bwana, leo kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemedi Morocco ametangaza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kitajiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON dhidi ya Guinea pamoja na Ethiopia. Sasa katika kikosi ambacho amekiita kumekuwa kuna mabadiliko kadhaa ambayo tumeyaona yametokea na tumeona pia maingizo mapya kwenye kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania, kikosi ambacho kinajiandaa na michezo hiyo miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia na Guinea. Sasa kikosi ambacho amekiita Hemedi Morocco, goalkeeper, kwa upande wa goalkeeper ni Ali Salim kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Abutwalib Mshery kutoka Yanga, Yona Amos kutoka Pamba Jiji. Lakini kwa upande wa mabeki ni Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, Nathan Chilambo kutoka Azam, Mohamed Hussein kutoka Simba, Dickson Job kutoka Yanga anarejeshwa pia, lakini pia Pascal Msindo kutoka Azam, Ibrahim Hamad Bacca kutoka Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Yanga, Nickson Kibabage kutoka Yanga, Abdulmalik Zakaria kutoka Mashujaa. Kwa upande wa viungo ni Adolf Mtasingwa kutoka Azam, Himid Mao kutoka Tarari, Elgish ya Misri, Novatus Dismas kutoka Goldsmith ya Uturuki, Mudathir Yahaya kutoka Yanga, Hussein Semfuko kutoka Coastal Union, Edwin Barua kutoka Simba, Faisal Salum pia kutoka Azam. Kwa upande wa washambuliaji ni Waziri Junior kutoka Dodoma Jiji, Cyprian Kachwele kutoka Vancouver Whitecaps kutoka huko Marekani, kutoka Canada, Clement Mzize kutoka Yanga pamoja na Abel Yoshia kutoka TDS TFF Academy. Hicho ndicho kikosi ambacho kocha Hemedi Morocco ameweza kukiita. Sasa ukitazama kwenye kikosi hiki ambacho Hemedi Morocco amekitaja kuelekea michezo hiyo miwili dhidi ya Ethiopia na Guinea, bwana, kuna majina mawili makubwa ambayo hatujayaona. Jina la kwanza ni la Simon Happygod Msuva, lakini pia nahodha wa mara zote ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Mohamed SAMATTA. Sasa moja kati ya maswali ambayo kocha Hemedi Morocco amekutana nayo kutoka kwa waandishi wa habari wakati kiita kikosi hicho ni kutokuwepo kwa jina la SAMATTA, lakini pia Simon Happygod Msuva. Bwana, alichokuja kukijibu Hemedi Morocco aliuliza tu kwamba kwa sasa kila mtu ajiulize SAMATTA yuko wapi na anafanya nini. Hilo la kwanza, lakini akasema amezungumza na Mbwana SAMATTA na kila kitu kiko sawa na ni mchezaji ambaye anahitajika ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo wanajua kabisa mchango mkubwa wa Mbwana Ali SAMATTA, lakini kwa sasa acha hiki ambacho amekiita kikafanye kazi. Na kwa upande wa Simon Happygod Msuva swali lilikuwa ni lile lile kwamba kwa nini jina la Simon Happygod Msuva halipo. So jibu alilotoa ni kwamba amewauliza pia waandishi kwamba wajaribu kutazama Simon Happygod Msuva kwa sasa yuko wapi, lakini pia amezungumza pia na Simon Happygod Msuva na wakazungumza mambo mengi kuhusiana na yeye kutokuwepo. Lakini moja kati ya jibu ambalo pia amelitoa, bado tunafahamu kwa sasa Simon Happygod Msuva aliachwa na timu yake ambayo ilikuwa ikishiriki ligi daraja la pili kule Saudi Arabia, na sasa anapambana kuweza kuondoka ndani ya timu hiyo, na tayari taarifa za kuondoka kwake na kuhitajika na timu moja kutoka huko Iran zipo, na kwa sasa anashughulikia masuala yake ya kimkataba kwa ajili ya kuitumikia timu yake mpya ya huko Iran. Kwa hiyo ni moja kati pia majibu ambayo ametoa. Kwa akasema huwezi kumuita mchezaji ambaye anashughulikia masuala yake ya kimkataba kwa ajili ya kupata timu mpya. Kwa hiyo moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Hemedi Morocco kuweza kuwaacha wachezaji hao ni hizo, kwamba bado wanahangaika kupata vilabu vipya. Lakini pia tumeshuhudia kwa Mbwana Ali SAMATTA kukiwa kuna tetesi mbalimbali za yeye pia kuhitajika na vilabu vingi. Kwa hiyo pengine kutokana na wachezaji hao kushughulikia masuala yao ya kupata timu mpya, lakini pia namna ambavyo mwendelezo wao ndani ya vilabu vyao vipya ndicho ambacho kitamfanya Hemedi Morocco kuweza kuwaita. Lakini kwa sasa ni kama wachezaji hawa hawajatulia, bado wana saka timu mpya na bado akili zao hazijakaa kiuchezaji. Kwa hiyo pale ambapo watapata vilabu vyao vipya na kuona mwendelezo mzuri ndani ya vilabu hivyo, Basi hatosita kuwaita kutokana na umuhimu wa wachezaji hao ndani ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo iko hivyo, hicho ndicho kikosi ambacho Hemedi Morocco amekiita kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu. Mchezo wa kwanza ni tarehe 4, kwa hiyo bado siku chache tu kuelekea kwenye hiyo michezo ya kuweza kufuzu AFCON 2025. Lakini ukitazama maingizo mapya, bwana Yona Amos, moja kati ya magolikipa ambao tumeona kwenye mechi mbili dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia dhidi ya Dodoma Jiji, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana. Tuliona mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons, Yona Amos aliibuka kuwa man of the match kutokana na kuokoa michomo mikali ambayo ilikuwa ikielekezwa langoni mwake. Kwa hiyo moja kati ya sababu kubwa ambayo Hemedi Morocco ameitazama ni uwezo wa Yona Amos ndani ya timu ya Pamba. Tunafahamu kwamba amesajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Tanzania Prisons, lakini toka alipotoa ndani ya klabu ya Pamba tumeona namna ambavyo ameendelea kuisaidia timu yake kwenye michezo hiyo miwili. Licha ya mchezo wa kwanza kutokufungana pia, lakini pia mchezo miwili pia mchezo mwingine uliofuata dhidi ya Dodoma Jiji tuliona namna ambavyo mchezo uliisha sare. Kwa hiyo unaweza ukasema Yona Amos amesaidia timu ya Pamba kuweza kuibuka na alama mbili na kuweza kutoka na clean sheet zote mbili ndani ya hiyo michezo miwili. Kwa hiyo moja kati ya kiwango bora ambacho kimemshawishi Hemedi Morocco kuweza kumuita mchezaji huyo Yona Amos. Lakini ukitazama pia kwenye kikosi ambacho amekiita Clement Mzize tumeona ndiye ambaye ataongoza safu ya ushambuliaji pale mbele, lakini tumeona bado kuna wachezaji ambao tumeona wameendelea kuwepo mara zote. Tumeona mfano kama Mohamed Hussein miongoni mwa wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa wakiitwa, lakini pia Mohamed Baka Ibra miongoni mwa wachezaji ambao wameendelea kuwepo mara nyingi, Ali Salim, Aboutwalib Mshery pia, lakini pia ukitazama Mudathir Yahya pia ameendelea kuitwa, Novatus Dismas kiwango bora kabisa. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi ambacho kocha Hemedi Morocco ameweza kukita. Lakini unaweza ukatoa komenti yako pia, pengine unadhani ni mchezaji gani ambaye kocha Morocco hajamjumuisha kwenye kikosi, lakini kuitazama kiwango chake, ukitazama namna ambavyo ameendelea kuisaidia timu yake, unaona kabisa alistahili kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Unaweza kuweka komenti yako hapo kuhusiana na mchezaji ambaye unaona alistahili kuitwa lakini hajaitwa, lakini mchezaji gani mwingine ambaye ameitwa lakini kwa upande wako unaona kabisa alistahili kuachwa kwanza na kuchukuliwa nafasi kwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo unaweza kudondosha komenti yako kuhusiana na kikosi ambacho Hemedi Morocco ameweza kukiita kuelekea kwenye michezo miwili dhidi ya Ethiopia na Guinea ya kufuzu AFCON.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.